Somo linaendelea la wanaume ambao mna mashaka na wake zenu wanaonifuatilia, ya kwamba watapata confidence ya kuachana na hizo ndoa ambazo nyie wenyewe mnajua mnaziita ndoa lakini sio ndoa. Jana nilisema ni mabanda ya kuku ambayo mmewafungia huko wake zenu kama kuku wa kisasa ambao ukiwaachia hawajui waende wapi. Ya, mmeshazoea kuwaweka kwenye mabanda wake zenu, kwa sababu mmewafanya kama vilema, hawawezi kujitafutia kipato chao. Hata wale ambao wamejitahidi kuanza kukuruka na kujitafutia bado mnawabana kweli kweli. So kwa sababu mnajua, yani mmetengeneza mazingira ambayo ni ya unyonyaji, ya ukatili, ya ukandamizaji, ndio maana mna mashaka na mimi. Mwanaume yeyote ambaye anajitambua, mwanaume yeyote ambaye anajua anafanya wajibu wake, anatimiza wajibu wake, ni mwanaume ambaye nyumba yake ina amani, ni mwanaume ambaye amebeba wajibu na majukumu kama mwanaume ndani ya nyumba, hawezi kunihofia hata kidogo. In fact, wao ni wanaume ambao wanasapoti harakati zangu na wanajua kabisa tunajenga kizazi kijacho cha wanaume ambao wanajitambua, kwa sababu kuna wengine hapa kimya kimya wanasoma, wanaelewa na wanachukua hatua za kujirekebisha. Lakini kwa wale ambao wanaweka vichwa vigumu na kuanza kupiga propaganda zao kwamba kama mke wako anamfuatilia udada basi jiandae ndoa kuvunjika, hawa ndio hao wanaume ambao wana changamoto nyingi sana. Ni wanaume ambao wamewaumiza sana wake zao, wamewaumiza kimwili, wamewaumiza kihisia, wengine hadi magonjwa wamewaletea wake zao. Kwa hiyo wana mashaka, wamewafanya wake zao yani kama wamewafanya watumwa wao. Ingawaje kuna wanawake ambao wanasema mimi napenda kumhudumia mume wangu. It's okay. Mimi sijawahi kusema nina shida na mtu ambaye anapenda kufanya hivyo vitu, but nina shida na wale ambao wanalazimishwa, wanaambiwa ni lazima we mwanamke ufanye. Hiyo shida yangu iko hapo. Kwa hiyo ambaye unasema unapenda, sijawahi kuwa na shida na mtu ambaye anapenda kufanya anachokipenda. Why? Kwa nini niwe na shida na hicho kitu? Sijawahi. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwaongelea wanaopenda, kwa sababu mimi sina shida nao as long as unapenda. Lakini kwa wale ambao wanasema mimi napenda kumtegemea mume wangu, hata Biblia inasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Na ukishajiona wewe kiuchumi unamtegemea mtu, kuna vitu utatolerate, kuna vitu hutaweza kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu huyo mtu unayemtegemea yeye ndio atakupangia maisha, ndio atakuamulia kila kitu. Na ndio maana Mungu sio mjinga, akasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu na asiyefanya kazi na asile. Na wanawake wengi wamejikuta kwenye umaskini kwa sababu ya hizo mindset za utegemezi. Yeah. So labda kwa kuongezea, kuna wengine wamefikia hatua ya kuwaomba wake zao, kuwageuza wake zao, yani kwa sababu ya power walionayo ambayo ni ya control. Anamlisha, anamfanyia kila kitu mwanamke, kwa hiyo hata kumgeuza geuza kama samaki ya hao nao mko kundi moja la ndoa ambazo zitavunjika tu, haziendi kokote. Ya, huwezi kufanya matendo kama hayo na mke wako eti kwa sababu unamfanyia kila kitu, unamsaidia sijui unamsaidia yeye na ukoo wake na wazazi wake na nini. Kwa hiyo mtoto wa mwenzio umgeuze geuze, umharibu. Na kuna wanawake wamekubali kutolerate hivyo vitu. Anafikiri ndio atamkeep mwanaume na bado hajaona matokeo. Yaani mwingine alikuwa anaona labda mume wangu anatoka nje kwa sababu anafuata haya mambo ya Sodoma na Gomora, na yeye akaona basi ngoja nifanye, lakini amekuja kugundua kwamba haikusaidia. Bado mwanaume ndio kwanza ushenzi unazidi kuongezeka. Yaani amemharibu mke wake ndani, licha ya kwamba mke wake alikuwa anajiona anajitoa sadaka, ana sacrifice kwa mume wake, yani ampe kila kitu anachokitaka ili mwanaume asitoke. Hakuna hicho kitu. Mwanaume mshenzi ni mshenzi, shetani ni shetani. Ndio maana shetani alivyowadanganya Adamu na Hawa, wao walifikiri kwamba alikuwa anawapa ushauri mzuri, lakini baadaye wakaja kugundua kwamba aliwakosti. Kwa hiyo mwanaume anaweza kudanganya danganya kwa sababu anakuwezesha wezesha vitu ambavyo Mungu mwenyewe amesema tafuta ufalme wa Mungu na haki yake, au mengine utazidishiwa, kula, kuvaa, nini. Mtegemee Mungu. Wanawake wengi wanamtegemea Mungu na Mungu anawabariki. Na Mungu ameahidi atabariki kazi ya mikono yako. Kwa nini mtegemee ila mwanaume ambaye atakugeuza geuza mpaka unamkosea Mungu? Hivi kweli mume wako ni bora kuliko Mungu wako? Au wewe neno la Mungu huliamini? Ya, kwa hiyo kuna wanawake ambao wamejitoa sadaka kwa kiwango hicho. Jamani, aliyejitoa ni Yesu tu. Yesu tu ndo alijitoa kwa ajili ya kutukomboa wanadamu. Lakini biashara kusema anajitoa sadaka kwa ajili ya binadamu mwenzio ambaye unafikiri labda nikifanya hivi ndio atanipenda sana, ndio nitamdhibiti, ndio utaharibika na atakuacha hapo na ataenda ataendelea na wanawake wengine. Na wenyewe ni mashahidi, mtajua hicho kitu. Toka umeanza kumpa huko hajaacha michezo yake ya umalaya, ushenzi hajaacha, kukudunda, kukufanyaje hajaacha. Kwa hiyo ni na Mungu anazidi kuwazibu kwa sababu umemwacha Mungu, unatumikia miungu. Huo ni utumikia wa miungu wengine. Yaani mume wako umemwona ni Mungu wako, Mungu wako sasa hivi ni mume wako. Ndio maana uko tayari kusacrifice hata vitu ambavyo havimpendezi Mungu kwa ajili ya haya. Wengine wale ambao mnasemaga hamna mwanaume wa mwanamke mmoja, ndio mnasemaga hivyo. Kwa hivyo kuna mwanaume ambaye anaweza kuwa na wake wengi kama Suleiman. Kuna mtu anaweza kuwa na wanawake wengi kama Mfalme Suleiman alivyokuwa na wanawake wengi, lakini aliwaandikia kitabu cha Mhubiri, nenda kakisome, labda kitakusaidia. Haya yote ni upepo, hakuna jipya. Na licha ya kwamba Mungu alimwahidi kwamba yeye hatakuja kutokea mfalme kama yeye na baada ya yeye, lakini kwenye kitabu chake cha Majuto na namna ufalme wake ulivyoishaisha na yeye mpaka anaondoka hapa duniani, hakuondoka vizuri kwa sababu ya mambo aliyokuja kuyafanya hayo ya wanawake. Kwa hiyo kitu kilimgharimu sana. So someni kujifunza pia. Kasome kitabu chake cha Mhubiri, kitabu chake cha Majuto kinaweza labda kikakusaidia. Kwa hata wale ambao mnasema wengine mpaka yani mna justify huo mfano wa Suleiman kwamba kwa na wanawake wengi bwana, mbona hata kwenye Biblia ipo? Stori zingine zimeandikwa mjifunze kwamba sio stori ya kuiga. Haikuwekwa pale kama modo ya kuiga, imewekwa pale wasaidie msiende huko. Kuna stori nyingi sana kwenye Biblia ambazo zimeandikwa zikionyesha kwamba ukifuata njia ya haki, njia ya Mungu, njia sahihi utafanikiwa, na ukienda kinyume na Mungu utaangamia. So unaporudia makosa ambayo watu wengine waishafanya huko, mambo ya Sodoma na Gomora, unakuja kuyarudia wakati unajua mwisho wake haukuwa mzuri. Anyway, yeah. So hii nitaka nipigie tu mstari ya kwamba kama wewe mwanaume umeshindwa kujitambua na kusimama katika nafasi yako, ndoa yako itavunjika tu, kwa sababu anayeshikilia ndoa ni wewe. Wewe ndio foundation, wewe ndio msingi, wewe ndio kichwa, wewe ndio kiongozi. Na umeshaambiwa uishi na mkeo kwa akili, akili hutaki kuzitafuta. Kwa hiyo ikivunjika ndoa yako usije ukamlaumu Joyce Kiria. Hapana, nikome tena, nikome kabisa, nikome. Ya, Joyce Kiria anachofanya ni kuwasaidia awareness. Kwa muda mrefu ambao nimekaa katika kwa kufanya utafiti na kujifunza kwa nini kuna matatizo ya ukandamizaji dhidi ya wanawake especially kwenye ndoa, nawaletea solution ili muweze kuzifanyia kazi, ili muweze kuriski ndoa zenu kwa wale ambao bado hamjazipoteza, na wale ambao mmezipoteza basi mkijaliwa kuingia kwenye ndoa zingine muweze kujirekebisha. Actually mtakiwa mnishukuru na sio kuongea ongea, kama unamfuatilia dada ndoa yako itavunjika. Itavunjika kama unafanya upumbavu, kama unarudia ujinga ujinga ambayo neno la Mungu liko wazi limeshaelekeza. Kwa nini sivunjike? Itavunjika. Umalaya, ushenzi, ukatili, unyanyasaji, kandamizaji. Kwa nini sivunjike? Ishi kwa mfano wa Kristo. Ushaambiwa wewe ni kichwa cha mke kama Kristo alivyokuwa kichwa cha kanisa. Period. Yeah.